Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Dili lako lilikuwaje? Ilikuwa dili la haraka haraka sana.
Ni kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufanikiwa na kutimiza hichi ambacho kipo sasa hivi, ila pia ilikuwa sio rahisi, na hisi ni mchakato ambao ulikuwa ni wa muda mrefu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kaweza kujalia tumeweza kufanikiwa na kutimiza malengo na ndoto yetu.
Ilikuwa ni mchakato labda wa muda gani kwenda kucheza South Africa? Ni ndoto yako ya muda mrefu sana ulikuwa nayo?
Nikiwa naanza kucheza mpira nilitamani kufika ambapo nipo leo, nilitamani kufika kucheza kwenye professional level. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimepiga hatua, nimeweza kufika kwenye sehemu ambayo nilitamani kuwa.
Watanzania wengi wakitoka Tanzania kwenda kucheza kwenye ligi mbalimbali, hasa ligi ya South Africa, tunaona wanachukua muda kuclick kwenye ligi ile, lakini wewe imekuwa ni nyepesi sana. Nishangae Majogoro huyu hapa bwana, watu wanapiga makofi wanamuimba uwanjani. Ilikuwa ni rahisi au ngumu kiasi gani?
Sio nyepesi, ila pia sio ngumu, ni utayari tu ambao unakuwa nao. Pia ni kwa sababu mimi nimetoka kucheza ligi Tanzania, ni ligi ambayo pia ina ubora, kwa hiyo haijawa ngumu sana kwangu kwa sababu pia tayari nilikuwa na experience na ligi. Kitu ambacho kilichokuwepo ni kuwa tu ni kupata muda wa kujua kwamba ligi ya wenzetu ni ligi ya aina gani na kuweza wewe kuendana na mfumo wa ligi wa wenzetu.
Utofauti ukoje?
Utofauti upo wa ligi ya kule na huku, kwa sababu pia ukianza kuongea ni ligi ya South, nikianza leo nilikuwa kwenye ligi ya Tanzania, hivyo pia tu ni utofauti wenyewe. Yeah.
Unakutana na klabu kubwa kama Mamelodi Sundowns kwenye ligi, kitu gani una experience unakipata kwa?
Lazima kuna kuwa na experience kwa sababu pia ni timu ambayo ni kubwa, ni kongwe na wachezaji ambao wana vipaji na vina talent. Hivyo ukikutana nao ni jambo ambalo pia na wewe lazima ujiandae kiakili, kimwili, kwamba unaenda kukutana na watu ambao ni timamu kwenye idara zote.
Majogoro, unajua lugha ngapi? Unajua kuzungumza lugha ngapi?
Mimi ya kwanza najua lugha yangu ambayo ni ya Kijita. Ya pili lugha ya taifa ambayo ni ya Kitanzania. Ya tatu lugha ya ndo nasema ndo ya dunia ambayo ni Kiingereza, Kienglish, nasema English hivyo.
Let's speak about the match in its entirety. Your team had to fight very hard today.
Mechi ilikuwa ni ngumu, mechi ilikuwa ni ushindani. Hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo, alhamdulillah.
All right, well done today.
Asante sana, shukrani sana.
Lakini tuliona ulifanywa mahojiano baada ya mchezo, ulikuwa unauliza swali kwa Kiingereza lakini unajibu kwa Kiswahili. Uliplan lakini wengine wakawa wanasema mara hajui Kiingereza bwana.
Sasa huwezi kusema sijui Kiingereza wakati ulikuwa unaniuliza swali na naweza kulijibu vizuri.
Na unajibiwa, yes.
Hivyo mimi ni Mtanzania, sasa watajuaje kama mimi ni Mtanzania?
Kwa hiyo kama
Lazima pia ni mimi unaniuliza kwa lugha ya Kiingereza pia kwa sababu naelewa unachoniuliza, najibu kwa lugha ambayo pia na mimi inakuwa ni rahisi pia hata kwa watu wanaonisikiliza waweze kunielewa.
Kwa ulikuwa unazungumza na Watanzania zaidi sio South Africa.
Ya, kwa sababu pia mimi nyumbani ni Tanzania, kwa hiyo ni lazima pia nitaonesha vipi kwamba South Africa kwamba mimi ni Mtanzania. Wanaongea lugha ya kwao na mimi lazima niwaongee lugha ya kwangu ili waweze sasa wao wabaki kwanza na mimi kufa. Huyu ni mtu, hii lugha ya wapi? Anasema hii lugha, wengine wapo watajua hii lugha, huyu ni Mtanzania. Sasa waanze kujua kwamba alikuwa anaongea nini.
Wajifunze na Kiswahili kidogo kama sisi tunavyojifunza lugha zao.
Ni muhimu maana pia huwezi ukasema eti umefika South na unasema unaongea Kiingereza, ndio unaweza kuongea Kiingereza ila pia lazima pia ni proud lugha yangu ya nchi yangu. Yeah.
Vipi lakini changamoto ya namba kwenye kikosi?
Changamoto ipo kwa sababu pia ile ni professional na kukutana na wachezaji ambao ni level yao iko juu, ila yote hiyo sio sababu ya kuacha kupambana kuweza kupata nafasi. Tunaendelea kupambana, kupambana, kupambana ili pia kuweza kutengeneza nafasi na kutengeneza kesho yetu iwe bora zaidi ya leo.
Kwenye nafasi unayocheza ya kiungo, endapo ukapewa nafasi ya kumchagua Mtanzania mwingine kwenda kwenye ligi ya South Africa, hata isiwe kwenye timu ambayo wewe unacheza, utaondoka na nani?
Kiukweli mimi na kuna watu na waheshimu, Ukiachana na viungo ambao wako Simba na Yanga ambao tunaamini ndio viungo bora, ndio viungo wazuri, ila kuna viungo ambao mimi leo ukiniambia kwamba Tanzania afu wako kwenye timu tu za kawaida, ukiniambia leo unatamani kwamba na wenyewe wakacheze professional, nitakutajia Tangalu, nitakutajia Nyenye, Machezo, Habari, wengi siwezi kuwamaliza, ni wengi. Taweso, kuna wachezaji wanangu wa KMC lazima, yani ni nafasi tu hawajapata tuseme, na wakipata nafasi wanaweza kufika hapa ambapo tulipofika au wakafika mbali zaidi ambapo hata sisi ambapo mimi nimefika.
Wanao KMC kwenye nafasi ya goalkeeping,
Kwa nafasi ya goalkeeping wapo magolikipa wengi bora wazuri. Kwa mimi nitamchagua goalkeeper ambaye sasa hivi ndo yuko kwenye national team, Beno Kakolanya. Lazima naheshimu uwezo wake mpaka anapata nafasi kwenye national team, lazima pia mimi niheshimu na kusema na anaweza kupata nafasi, anaweza kucheza kwenye ligi ya nje.
nafasi ya beki wa kati,
Nafasi ya beki, mabeki ni wengi wengi wengi. Mimi sitaki kuwazungumzia mabeki ambao wako kwenye Simba na Yanga kwa sababu pia ni mabeki ambao tunaamini kwamba ni mabeki ambao wako kwenye level ambayo ni nzuri, wanaweza kucheza kwenye ligi yoyote. Ila ukianza kuongelea kuna mabeki ambao mimi na leo nitamuongelea Abdalla Mfuko, beki ambaye mmoja ambaye watu ambao nawaamini, na kuna Dante nawaamini, na wengine wengi wengi wengi, kina Shemvuli.
sehemu ya ushambuliaji.
Sehemu ya ushambuliaji kwa sasa ambaye yuko kwenye ubora ndo lazima nitamchagua. Kuna Mateo, kuna Waziri, nao ndo wako kwenye wachezaji ambao wako kwenye mastrika ambao wako kwenye top. Kwa lazima pia niwaheshimu wao na kusema nawapa nafasi wale.
Umewachagua wanao wa KMC tu.
Hapana, wote tunaona kwenye wachezaji ambao wameniambia viungo, nimetaja kina Nyenye, nimetaja kina Tangalu, nimetaja kina Habari Machezo, wako kwenye matimu ambao sio KMC.
Yeah. Kitu gani kimekupa changamoto sana South Africa?
Hali ya hewa. Kuna baridi sana sana mpaka inafika kipindi unaugua matosezi, hali inabadilika, unaona, ila tunaendelea baridi kali, unafanya mazoezi mpaka unasikia kucha zinauma, yani ila unaendelea kwa sababu ndo maisha ya utafutaji, unaendelea unaendelea mpaka najua nitakuwa sawa, nita recover kwenye
Vipi upande wa chakula uliweza?
changamoto ipo, japo vyakula vitofautiani hapa Afrika, ila changamoto ya vyakula ipo. Ukianza kuanza kukula chakula kwanza unataka ule kila chakula inaweza ikaleta matatizo. Kwa hiyo unafuata vile vyakula ambavyo unajua hata Tanzania unakula kama mchele, kama wali, kama ugali kule, japo tofauti wanapika ugali ila ugali wao unakuwa kama mlaini mlaini, kama ulojo, yani kama uji mzito, yani wana utofauti, yani hata wali wao pia una tofauti na sisi.
Wali. Na unapika ugali kama huyu. Ndio
Inawezekana kwa kushinda hata kupika. Kwa hiyo kuna muda mimi naenda supermarket naambia nataka mchele wa Kitanzania, wananitafutia wanaletea mchele wa Kitanzania.
wewe unapika Baraka. Hem, tupe process za wali.
Sasa si niko kwangu. Wali.
Tupe process za kupika wali.
Sasa ni kitu ambacho kwa mtoto wa kiume ambaye ni mtafutaji lazima uweze kujua kupika, lazima ujue kuosha vyombo, kudeki.
Tupe process bro. Tupe process za kupika wali.
Si unaucha kule wali unakuwa tayari umeshachambuliwa, maana umetoka kwenye super mchele.
Mchele hapo sasa.
Kwa hiyo ni kuweka kwenye maji, kuroweka, then una kata vitunguu, unaweka una mafuta unaweka, ukimaliza unaukaanga sijui
Baraka, una vitunguu. Sio wale wa kuchemsha, lazima ukaange.
na vitu. Hapana, lazima ukaange kidogo ulete hata harufu ladha fulani hivi.
Wewe sasa. Umekuwa ukicheza kwenye timu ya taifa kwa kipindi fulani, lakini kuna wakati haukuitwa. Sasa hivi umerudi kwenye timu ya taifa. Tumefuzu kuelekea kwenye hatua ya makundi ya AFCON ya mwakani. Nafasi yako kwenye timu ya taifa unaiona, na unaona timu ya taifa ikienda kufanya vyema AFCON ya mwakani?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pia ni wachezaji wengi ambao wana vipaji vikubwa, inawezekana hata kunishinda mimi, ila kupata nafasi ya kuitwa kwenye national team, namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru benchi la ufundi walioweza kunichagua na kuweza kunipatia nafasi ya kujumuika na kupambania taifa.
Ila tukienda kwenye mashindano, ni mashindano ambayo sio mepesi, ni mashindano ambayo ni magumu kwa sababu tunakutana na watu ambao challenge yao ni kubwa, wacheza Ulaya, wacheza wapi, mabarani makubwa. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yanahitaji kujiandaa kiakili na kimwili ili kuweza kwenda kupambana na kuwa washindi, sio washindani, kwenda kuwa washindi.
Kitu gani unakimisi sana ukiwa South Africa? Yaani cha nyumbani unakimisi?
Na miss kama hivi, si unaona hali ya hewa pia naimisi, tofauti ya hali ya hewa. Kuna muda na miss hata simu za rafiki zangu, washikaji zangu. Kule uwezi mna kupigia simu, muda mwingi unakuwa uko busy, muda mwingi mnawasiliana kwenye WhatsApp. Kwa hiyo una miss, kuna vitu lazima umiss, maana huku ni nyumbani, lazima na miss kuna vitu.
Maisha ya South Africa ni kama vile ya mkiki mikiki. Tunasikia story nyingi, mara sijui huyu amepigwa risasi, huyu amefanya hivi, amefanya hivi. Maisha yakoje huko? Unaweza kushindana nayo kwa
Hata mimi pia nikiwa natoka huku naenda kule, watu wengi waliniambia kufika kuniambia kwamba South ni nchi moja ambayo ni hatari sana, South ni nchi moja ambayo iko hivi iko hivi. Na nilikuwa nikiona hata kwenye mitandao kweli naona kumbe South ni hatari. Ila pia kitu ambacho kinachokuwepo, unapaswa tu kuwa mwangalifu mwenyewe, kwa sababu pia ni nchi ambayo sio salama kweli. Unapaswa tu uwe salama mwenyewe, ujue umeenda kufanya nini. Kuna vitu hata kama utakutana na matatizo, ila ya kukuta ambapo huko kwenye sehemu ambayo hata watu wanaweza wakasema alikutwa akiwa anaenda mazoezini, amefariki akiwa anaenda mazoezini, au amepata matatizo akiwa uwanjani. Sasa sio maana kule kuna klabu, unaweza ukaenda ukashangaa mtu kalewa akakupiga BASTOLA, unaweza ukatoka sehemu, maana ni nchi ambayo ni hatari. BASTOLA wanauza wenyewe kwenye maduka kama tunavyonunua sisi mchele, na wenyewe wanauza kule. Kwa hiyo kila mtu ana akili yake akiwa na kile chombo. Kwa hiyo ni wewe tu kuwa makini tu, kwa sababu ni nchi ambayo sio rafiki kiukweli.
Tumalizie sasa, nini unazungumza na wachezaji wa Kitanzania ambao wanatamani kwenda kucheza nje?
Kwa mimi nacho tamani kuona ni kuona kwamba wawepo watu ambao wanaweza kusubutu kuwasaidia wachezaji wa Kitanzania kuweza kupiga hatua kucheza nje ya Tanzania, kwa sababu pia italeta matumaini makubwa kwenye taifa letu, kwenye vipaji ambavyo vinavyokuwepo kuweza kuvizalisha na kuweza kuona kwamba kuna ubora ambao unatoka nje kuja Tanzania. Yeah.
Wengi wanaenda lakini wanawahi kurudi. Tukutegemee muda mrefu sana South Africa.
Kwa mimi napaswa ni muombe Mwenyezi Mungu, maana inawezekana nikaenda leo hapa nikarudi kesho kwa sababu ya injury au kwa sababu ya matatizo. So kila mtu ana sababu ya kwenda na kurudi pia. Mwenyezi Mungu ndo anayejua kesho yetu. Natamani niweze kuwa na muendelezo na kuweza kupita South Africa kwenda mbele zaidi, ila anayejua kesho yetu ni Mwenyezi Mungu. Mimi siwezi kutamani kiukweli kurudi tena nyumbani Tanzania. Natamani kwenda mbele zaidi, ila Mwenyezi Mungu ndo anayejua kesho yetu.
Asante sana.
Asa, shukrani.
Safari njema.
Asante na nyika.
Okay.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.